Lakini pia naye Khalid Chokoraa anajibu kupitia E-News ya EastAfricaTV na kusema kwamba hizo nyimbo ambazo aliziandika chini ya Twanga Pepeta yeye ndo mtunzi, kwa hiyo ana haki nazo, so anaweza akazimba popote. At the same time anadai kwamba Kalala Junior ni mtoto tu na sio mtunzi, hajawahi kuandika ngoma yoyote.
Kuna baadhi ya nyimbo nimezitunga mimi, na mimi mwisho wa siku ndo mwenye hati miliki, kwa sababu yale maneno mke wangu alinipikia ugali na bamia nyumbani, nikapata akili ya kuweza kuandika nyimbo, sijatungiwa na mtu. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi ndo mwandishi. Unanizuiaje kwamba nisipige nyimbo ya kwangu ambayo mimi mwenyewe ndo nimekaa nimeandika, vile vitu vimetoka kichwani mwangu, unanizuiaje nisipige? Kwa hiyo kitu haipo duniani kote, mimi ndo mwenye haki miliki ya nyimbo ambayo mimi nimeiandika. Hata mtu akitaka kuja, bwana niuzie nyimbo, atanifuata, Khalid, mfano nyimbo Sumu ya Mapenzi naomba niuzie, mimi nataka nifanyie remix. Mimi nitamwambia poa, tunaongea biashara, tukielewana nampa. Au hata kama sio kibiashara, hata kidugu kijamaa nampa, naambia fanya. Ile nyimbo mimi ndo niloandika, na sio hiyo nyingi tu ninazozipiga ambayo mimi ndo nimeandika. Kwa hiyo wana uwezo gani wao kunizuia mimi nyimbo ambayo nimeandika mimi, alafu aseme Chokoraa usipige kwa sababu sisi Twanga tunazipiga hizo na wewe basi usipige? Haiko hivyo. Duniani kote haiko hivyo. Kwa hiyo kitu kwangu mimi haiwezekani.
Kalala anasema unaimba nyimbo zake na yeye yuko nyumba ya tatu, kwa nini unamfanyia hivyo?
Kalala toka amezaliwa ametunga nyimbo gani? Kalala hajaigi kutunga nyimbo. Kalala ni mwimbaji tu, sio mtunzi. Ukitaja watunzi hapa Tanzania wa muziki wa dansi, utamtaja Rogati Ega, utamtaja Alichoki, utamtaja Muumini, utamtaja Banza Stone, utamtaja Msafiri Diofu, utamtaja Khalid Chokoraa. Yaani kizazi hiki cha dansi. Lakini Kalala sio mtunzi.
Na jingine ambalo amelisukuma Kalala anasema kwamba umechukua wateja wao, wewe wao kiingilio 10,000, wewe kiingilio kinywaji, wamechukizwa sana.
Kwa hiyo kama ubaya wameuanza wao, lakini mwisho wa siku anayeanza haonekani, anayemaliza ndo anakuja anaonekana kwamba ndo mbaya. Kumbe lakini wao ndo wameanza. Kabla hawaja arrange hapa show wangefikiria kwamba Chokoraa anapiga hapa, kwa nini sisi tuandae show hapa? Kwa hiyo wao ndo wabaya, so mimi sijaenda kwenye ukumbi wa Twanga, kuna viti Nyie ndo mmeenda, wana EastAfricaTV, nyie ndo mmeenda. Kwa hiyo kama kuna viti, mimi namaliza show hapa mapema tu, watu wataenda tena kule.
Unataka kuniambia utamaliza watu waende kule?
Na mimi wateja wangu nilivyowazoesha kwamba mimi mpaka nizime mziki ndo waondoke.
Kwa hiyo Chokoraa akizima watu ndo wanaenda Twanga?
Wataenda kule. Kwa mimi leo nitapiga show mpaka saa 9.
Kuanzia saa 9 huko fungulia mbwa waende upande mbele.
Kama mtu ataenda kule, kama ataendelea kupiga sawa. Lakini mimi leo nimeanza mziki saa 1. Nikasema leo saa 1 naanza mziki mpaka saa 9 kwa sababu mimi bado kijana, damu inachemka. Nataka na walichonifanyia mimi na imani kwamba amenifanyia sio kitu kizuri. Nasema nitasimama jukwani takriban masaa 10, nasimama jukwani naimba.
Yes, pia tuliamua kumgusia Kalala Junior juu ya mahusiano yake ya zamani kidogo na Muna Love kuhusiana na tetesi ambazo zimesambaa hivi karibuni kwamba wamerudisha malavidavi yao na yako hai kinoma.
Na kuona upo karibu sana na Muna Love. Uko karibu.
Mimi
Kitu gani kinaendelea? Au unataka
wewe umeanza mambo yako, umeniona kwa mimi hapa niko na huyo mtu unayemtaja.
mashubwada wanakuona?
Nani?
Watu wanauliza nao wanataka kuokoka au mrudie Mungu.
Acha mambo.
Kalala, kitu gani unatafuta kwa Muna Love? Muna Love
Nani? Muna ni mshikaji sasa hivi kama mshikaji wa watu wengine. Si ndio? Sema sijamuona muda. Sijamuona muda sana. Ila nafurahi nani zake anazozifanya. Mambo mazuri anafanya.
nasikia umerudisha makoloni.
Nani?
Wewe umerudi maisha ya makoloni kwa Muna.
Unasema nyimbo gani unataka kusikia?
Umerudisha makoloni yako kwa Muna Love.
Sijakuelewa, unataka mtu pesa au usume mapenzi?
Umekubali kuishi naye hivyo hivyo. Sasa yeye kaokoka, uko tayari kuokoka?
Kama nyimbo utasikia mtu pesa utasikia ndani. Karibu usikize nyimbo ya mtu pesa ndani.
Mnazungumzaga nini hasa hasa mkiwa wote? Maana mama yule kaokoka yule. Vipi kuhusu Muna Love? Unakumbushia, sio?
Nini?
Unakumbushia.
Dadangu bwana.
Unasema?
Muna Love dada wewe namuona mmeanza lini?
Dadangu kweli.
Usitufiche bwana, sisi watu wazima wote.
No, dadangu kweli.
Kimya kimya sio?
Hamna bwana, hamna. Sam Lokole na mwanamuziki vitu vitu tofauti, unajua hivyo mwanangu. Eh? Vitu vitu tofauti.
Hatuwezi kujua, labda mnakumbushia.
Kama unataka kusikia nyimbo ya Mtu Pesa karibu.
Tunataka tujue na wewe unataka kuokoka, umrudie huko.
Kama unataka kusikiliza nyimbo za Twanga karibu, nimekwambia.
Sawa, vipi kuhusu Muna Love?
Nimekwambia nyimbo za Twanga zipo ndani, karibu.
Wanasema ya kale hayazeeki, sio?
Babu, siniharibie ndoa mie babu.